Habari gani mwanafamilia wa Together 9, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku ameweza kumvaa Diamond hapa bwana.
DC Kama kawaida yake. Kama kawaida yake hamna namna.
Mwijaku yaga kila akiamka tu anamwaza Mondi eti.
Oh, kwa sababu wanakwambia Sallam SK Diamond ni ajira. Sasa kama ni ajira manake inabidi kila mtu kila siku uzilie kwenye ajira yako. Yeye pia anafanya hivyo kwa sababu ni sehemu yake ya maisha. Kama mimi nikimwongea Diamond napata chochote. That's why leo utamwona anamwongea Diamond, kesho atamwongea Diamond. Ni kawaida yake, ni sehemu ya maisha na ishazoeleka hivyo. Hamna namna. Hatupingi.
Sasa Mwijaku kwanza alipewa nafasi kubwa bwana kwenye ile nani?
Kwenye event.
Ile event ya Alikiba.
Ni kwa MC.
Alikuwa yeye ndo mshereheshaji.
Yeah, kwa sababu
Yeye pamoja na miradi yayo hatari sana.
kwa sababu ni mtangazaji, kwa manake anajua protocol by the sio mara moja mje kumuona yupo anakuwa mshereheshaji wa shughuli sehemu nyingi sana muonaga Dodoma kule alikuwepo.
Hatari. Kwa maana yake Mwijaku yeye yuko kwa Harmonize na Alikiba.
Yeah, yeye wale wote waga na washabikia ni watu wake, ni wa familia yake, lakini sio watu wa WCB. Kwa ni kawaida sana kwa sababu hakuwa na mtu ambaye anaweza kusherehesha, yeye akawa amesimama kusherehesha shughuli nzima.
Mwijaku bwana ameposti kwenye akaunti yake ya Twitter na kuja na kusema kwamba Mwambino, nadhani utakuwa umesikiliza albamu ya Mfalme. Mwambino, nadhani utakuwa umesikiliza albamu ya Mfalme. Naomba iga alichokifanya ili tuweze kuwa na variety ya mziki mzuri hapa Tanzania. Jifunze na kubali kubadilika. Pumbavu wewe.
Kwamba najua utakuwa umesikiliza albamu ya Alikiba, kwa hiyo nawe inabidi upite mle mle. Kama kuna mabadiliko yabadilishe, upite kwa Alikiba ili tuwe na vitu vingi ambavyo au wasanii wengi tofauti tofauti ambao wana raha nzuri ya mziki. Pumbafu mkubwa, jifunze mziki mzuri kutoka kwa King Kiba. Ah, hatari sana.
Acha nicheke hapa pumbavu wewe.
Mja utakujaga afungwe huyo, utakujaga wazee gerezani huyo, na hakuna atakaye kuja kumtoa. Na watu watakuwa hawana huduma na wewe tena. Uendelea tu, uendelea tu. Kwa Mungu hakuna majungu, mimi nina Mungu.
Kwa Mungu hakuna majungu, zidi kwamba nina Mungu uendelee tu.
Nina Mungu. Uendelea tu.
Ntulu ntututu ntututu. Huyu hapa akaja akasema kwamba bila huyo mtu huwezi kupata umaarufu. Watanzania wote wanajua hiyo, una force bifu ili utoke na uzuri wake yeye huwa ajibu jinga, utabaki hivyo hivyo tu, ngedele mweusi wewe.
Raia asiyekuwa na asiyejielewa. Yuko vizuri, yuko smart. Kwa hiyo hata mkiongea vipi yeye he don't care. Na ishakuwa ni sehemu yake ya maisha, kwa sababu anajua kwamba nikimwongelea Diamond lazima atatukanwa, nikimwongelea nani, nikimwongelea mtoto wa Wasafi lazima atatukanwa. Kwa hiyo nyie fanyeni mnachojisikia, na wanafanya kweli.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hashindani naye hapa, anamwambia tu hawezi kuwa mtangazaji akashindana na mwanamuziki. Mwanamuziki kwa mwanamuziki ndo huwa wanafanya hivyo, kwa kuwa kazi zao zinafanana, au maproducer kwa maproducer. Mwijaku akitaka ushindani atashindana na watangazaji wenzie. Ni kama wewe shabiki huwa unamwongelea Harmonize kama Mwijaku anavyomwongelea Diamond, utakuwa unashindana na Harmonize sasa. Kwamba utakuwa unashindana na Harmonize sasa.
Okay. Wewe nitakuwa shabiki kushindana na mashabiki wenzako. Yaani kama wewe ni Mwijaku, Mwijaku ni shabiki wa Harmonize, basi na yeye pambana naye.
Kwa huyu hapa anamtetea Mwijaku.
Anamtetea Mwijaku ya kwamba hashindani na Mondi.
Kama Mwijaku ashindana na Diamond.
Mondi anashindana na wasanii wenzake.
Yeye Mwijaku ni msemaji tu.
Alafu ni msemaji, alafu pia ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo hapa inabidi apambane na waandishi wa habari wenzie na sio hao wanaopambana nao.
Kwamba ashindani naye hapa, ila anamwambia tu hawezi kuwa mtangazaji akashindana na mwanamuziki hata siku moja.
Kwa hiyo mkeka kutulia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kumuongelea si sawa, lakini sio kwa matusi kiasi hicho aisee. Sasa kwamba kuna Baba Levo ambaye yupo WCB, anafanya kazi WCB na ana ukaribu na huyu Mondi aliyetukanwa hapa, lakini huyo Baba Levo huwa anamtukana sana Harmonize. Kama Mondi mtu mzima na ni mtu mzuri, kwa nini asimzuie? Na anafanya kazi kwake. Usisahau kwamba usisahau hilo, maana najua hata wewe hujawahi kwenda kwa Baba Levo kamwambia kama ulivyomwambia Mwijaku hapa, si ndivyo?
Kwamba kwenda kumzuia bana, unachomtukana Harmonize sio fresh bana.
Acha bana, inakuwa sio poa, sio ushikaji.
Kwamba huyu hajawahi kwenda kwa Baba Levo akamzuia kwamba usimtukane Harmonize.
Ujende. Usimtukane Harmonize.
Kama ulivyokuja kumwambia Mwijaku usimtukane Diamond.
Lakini usimtukane ya Diamond. Okay.
Watu wenye akili zao.
WCB hawa, WCB na Konde Gang wanapambana. Mr. La sana siku hizi. Yaani mtu anaamka tu asubuhi, ngoja nikabishane huku na watu, baadaye ndio ikifika hadi nitabishana nao kama hadi saa 8 hivi, baadaye naenda kufua nguo zangu afu naingia mpilani.
Sasa kwamba hivyo huyo Mwambino waga ni nani? Unamsemaga? Yeye akasema Aunty Ezekiel. Ndio Mwambino waga ni Aunty Ezekiel.
Kwanza nitasikia ameingiaje hapo, amehusikaje hapo?
Sasa kwamba sasa Mwijaku mpaka utukane. Sasa kwamba pumbavu sio tusi ndugu yangu, ingia kwenye kamusi ya Kiswahili angalia.
Kwa upumbavu sio tusi. Mwana mpumbavu ni mzigo wa mama.
Wanasema ujinga ndo tusi. Hata kuwa mjinga, yaani maana yake haubadiliki.
Ujinga ni kitu ambacho ujinga hakitaisha. Hata ukishazeeka unakuwa ni mjinga tu, lakini upumbavu. Ujinga, hapana, ujinga ndo unaisha. Sio kwamba ujinga ndio na mwisho.
Wewe hamna upumbavu ndo waga unaisha, lakini ujinga.
Utabaki, sio kwamba ujinga ndo ujinga, maana yake si ni kutokutoa si uelewi kitu baadaye kinakuja kuisha. Ameshasahau mimi labda ujinga, kwamba ujinga ni kitu ambacho unakuwa nacho kwa muda.
Ngoja angalia hapa tofauti kati ya ujinga na upumbavu. Anasema hivi, sawa. Wanasema kwenye kamsi hapo wanasema kwamba kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Huyu hapa akasemaje? Jamani hapa nimeona mambo mengi, lakini wacha tutafute.
Mambo mengi sana.
Mimi ninachotaka
Ujue tofauti ya ujinga na upumbavu.
anasema ndugu yangu, leo ningeendelea kuona utofauti kati ya mjinga na upumbavu. Upumbavu ni mtu ambaye hajui na hajui kama hajui na hataki kujua, lakini mjinga ni mtu anayejua kwamba ni mtu ambaye ajui kama hajui na anataka kujua na yupo tayari kujifunza na kuboresha maisha yake. Ni kweli.
Kwa maana yake yeye anakuwa kuna ipo siku yeye ni yeye hata ajui yeye, kwa maana yake siku zote ataendelea kuwa mpumbavu.
Yaani mpumbavu ni mtu ambaye hajui ila hajui kama hajui. Ila mjinga ni mtu ambaye hajui na anajua sijui na anataka kubadilika.
Nataka kujua, sio akishaelewa kile kitu ule ujinga unaisha.
Hapo nimeelewa. Kwa huyu Mwijaku hapa ni tu siri manake.
Anamuita Diamond mpumbavu, maana yake ni tusi, yani ni mpumbavu, ajui kama ajui la hataki kujua.
Jamani, nimetoa maana safi kwamba ni mtu ambaye hajui na hataki kujua kama hajui.
Ah bana. Watu hajui. Kwa hiyo yeye yupo tu yani.
Ukimwambia wangu sio hivyo, wewe
Sema wewe nastaki uje mimi bana ndo hivi najua. Ah bana, Waswahili, wataalamu wa Kiswahili.
unajua wale watu ambao kipande wanasema hivi ndivyo ninavyojua mimi na sitaki kujua kama sijui.
Ndugu niache. Niache hivi hivi. Niamini hivi hivi ndio naamini hicho cha kwako.
Mpumbavu wewe.
Kwa Mwambino.
Wewe mama yake kama unaambia sio mjinga, mpumbavu wewe.
Mpumbavu wewe. Lakini ujinga anaweza kapata elimu akabadilika.
Kweli.